Kuja kufanya sensitization kwa jamii, kujulisha jamii kuhusu hii mradi unaitwa POCUS, mashini ambayo inatumika katika matibabu kufanya kitu inaitwa diagnosis, kujaribu kugundua mapema kama tuko na shida katika uzazi, tuko na shida katika moyo, tuko na shida katika matiti. So kwa sababu tunataka ku make sure tumefanya diagnosis, tumegundua mapema, tumekurefer ili upate matibabu. Na pia tunataka kushukuru county, tumefanya nao kazi kwa population health kwa mradi mingi. Tunasema tutazidi kufanya kazi na county ku make sure tume improve healthcare katika hii county ya Bungoma. So ningependa kuchukua fursa hii kushukuru county na kusema tutazidi, kwa sababu ya nia njema na kazi ambayo tumefanya pamoja kwa uzuri, tutaendelea ku support county as much as possible, looking for funding to make sure that we improve health outcomes in this particular county.
These devices ziko huku mashinani kwa dispensaries zetu, kwa health centers zetu. Hakikisha umefika pale, umeruhusu ule nurse ama clinician mwenye ako pale amekufanyia ile scanning. Sawa sawa. Ukifanyiwa ile scanning, hata wewe mwenyewe utajua vile unaendelea, ujauzito uko wiki ngapi, uko miezi ngapi, na itakuwa rahisi kwa wewe mwenyewe hata kujijali na kujilinda.
Lakini nataka kuhakikishia kwamba hii mradi pia iko na mama, kwa sababu mambo ya mama lazima iongozwe na nani? Vile nasimama hapa mimi ni mama wa watoto wawili, na inamaanisha nimepitia process ya kufanyiwa nini? POCUS.
Nataka kushukuru AMPATH sana sana kwa sababu wao ndio wafadhili wetu kwa hiyo mpangilio, na tunajua sub county zote zinakuja kusoma kutoka kwenu. Kwa hivyo tuweze kujitahidi, tusikubalie mama yeyote akae nyumbani bila kukuja kwa clinic. Tusikubalie wazee wetu, our elderly population wakae nyumbani na ugonjwa wa pressure, anakaa bila kuja hospitali. Siku moja unasikia tu ameanguka chini, si ndio? Hiyo haifai kufanyika Webuye sub county, kwa sababu kwa sasa hivi tunafikia watu wetu wote hadi manyumbani. Utaweza kumwambia kama ako na shida ya pressure. Tumepita hapo, nimeona CHPs wetu wamechangamka, mambo ya kupima pressure, mambo ya kupima sukari wanaelewa. Na tumesema hii ugonjwa wa sukari na pressure ukiwa nayo muda mrefu unafaa ukuwa unaangalia roho yako inafanya kazi aje, unaangalia kidney zako zinafanya kazi aje, na hapo ndio POCUS inaingilia. Ikikuja tuhimize wazee pia, tusiwaambie hii POCUS ni ya kupima tu mambo ya uzazi, si ndio? Wakuje pia waangaliwe hali ya roho zao. Ukipata kuna shida unapewa dawa mapema, una prolong maisha ya wananchi wetu. Kwa hivyo tunataka kushukuru AMPATH sana. AMPATH wamekuwa wahifadhi wetu kwa muda mrefu, wako na programs nyingi ambazo wanatusupport katika Bungoma County. Hii ndio team ambayo imetibu ugonjwa wa HIV kwa karibu miaka 20 hapa Bungoma County.
And we are happy today we've managed to have a conversation with the community on all matters population health and specifically AMPATH POCUS, which is a new innovation that is transforming the lives of our people, which basically covers three areas: breast, cardiopulmonary, that is cardiac and lung, heart and lung, and then obstetrics, which is pregnancy. So major aim is to reduce on the morbidities and mortalities, that is the sickness and deaths among our people suffering from the three disease areas: breast cancer, obstetrical complications, and cardiac conditions. So today we had an opportunity to engage the community, sit with the public, the county leadership here led by the Office of the County Director, Department of Health, and the sub-county health management teams, the AMPATH team, and the community here led by the community health promoters. So we've been able to have a candid conversation and how we are going to take this project forward. We are happy to report that we've done training in all the 10 sub-counties in Bungoma County. We've deployed POCUS devices to 110 facilities. We've trained over 400 healthcare workers across the county. We expect to have one more round of a mop-up training to cover those areas that were not in the initial plan, so that we get all areas covered in the implementation of the project. So we are deploying devices to all levels of facilities, level 2, Those are dispensaries. Level 3, those are health centers. Level 4, these are sub-county hospitals. And our one level 5, the Bungoma County Referral Hospital. So all these facilities are going to benefit from the point of care ultrasound.